Habari ya saizi ndugu.
Bwana salama, lakini usalama wenyewe si sana.
Kuna tatizo nini tena kwani? Una biashara hapo naona una vifurushi. Kuna nini hapo, biashara gani unayo?
Kwani wewe sio Mtanzania?
Mtanzania, lakini samahani kuuliza, kuna biashara unaifanya hapo mafuta, naona madumu madumu ya mafuta, eh? Kuna kipi kinachoendelea?
Nimepata habari hizi toka asubuhi. Hizi habari nilizipata kwa ajili ya ugonjwa.
Kweli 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 kweli. Sasa kwa sasa ndo umejiweka wekaje yani? Mimi sielewi. Naona mifumo yako kama migumu vile.
Hapana, unajua hii mifumo ndio mifumo ambayo mimi niliona kwamba bora na niifate kwa sababu itanisaidia, kwa sababu nikiangalia tu ninaweza nikapoteza maisha. Yaani bora mifumo hii kuliko kupoteza maisha. Hujui hili janga la corona kweli? Hujui hili janga la corona kweli wewe? Hujui? Hujui wewe? Kuna janga zito, gazeti la kwanza hili, la pili hili, la tatu hili. Yote haya yanaeleza mambo haya haya.
Kwani mzee wewe unatokea maeneo gani kiongozi?
Natoka kijiji changu hapo cha Mkwekwe hapo nyuma hapo.
Unaonekana kama umechoka vile.
Niko fiti, niko fiti. Ila nini? Nafanya hivi kwa ajili ya kujihami kutokana na mazingira yenyewe sasa hivi sielewi mimi. Corona inaua. Nimesikia kabisa kwamba usipojihami, usipojigadi unaweza ukapoteza maisha. Kwa hiyo sasa hivi najigadi ili nini? Maisha yangu ni ya gadi na mimi na Watanzania wenzangu pia ni wagadi vile vile.
Pole sana. Kwa hiyo ndio mwendo huu hapo ulionao kiongozi.
Aswa kabisa, kwa sababu unajua bila kufanya hivi inakuwa hatari na hatari yake nzito. Na hata wewe vile vile sikuamini kwa sababu hujajigadi, una kinga yoyote hapo ulipo. Kwanza kaa pembeni, usikae karibu na mimi, itakuwa shida. Ngoja kwanza nifanye first aid kwanza, alafu ndo niendelee kuongea na wewe. Sawa mzee?
Aisee kweli. Inaonekana ni jinsi gani ili janga lilivyo gumzo ndani ya taifa na mataifa kwa ujumla, kwa sababu nikiangalia jinsi ulivyojipaki hayo madumu, yani utafikiri Santrela, alafu bado unaendelea mwendo mkali huko na kuelekea. Sijui inakuwaje. Kwani unapoelekea unaelekea wapi?
Nakwenda kupeleka dokumenti zangu katika ofisi za kiserikali huko kwa ajili ya maisha yangu ya kikazi. Nina dokumenti nyingi sana.
Sasa ukifika si utakuwa umeshachoka sana kurudi huku kwako. Hivi itakuwaje kuwaje lakini?
Bora kuchoka kuliko kuasili Watanzania wenzio na kuathirika. Bora kuchoka kuliko kuasili Watanzania wenzio na kuathirika na gonjwa hili. Lazima nijikinge mimi.
Da, ila watu wakifuata mfumo kama wako unaweza kaa mzuri sana, kwa sababu maji wewe ya kuishia hayo yanaweza kukufikisha na kurudi, au utafanyaje? Unakuwa unanunua njiani au unachota mtoni? Unachota kisimani au?
Kuna lingine hili hapa hili. Yaani yakisha haya yameisha, nilipotoka kwa yameisha. Kuna hili, hii sabuni, hii dawa ya bakteria. Ili hapa dumu lingine. Ina maana nikifika hapo mbele hapo maeneo ya Kimara Kimara hapo nikishuka nanunua maji dumu lingine na kuwa nalo. Nakuwa na dumu hizi.
Kwa hiyo unatembea na mzigo kabisa mfukoni yani. Da, ise ukiangalia zipo hizo spirit pia unazo za kunawia, sabuni kama zote. Eh bwana, kwa hiyo maandalizi yako inaonekana ni makubwa sana kweli, janga hili shida sana. Sasa watu ambao hawaendi na mfumo kama wako unaweza kuwaambiaje?
Yaani kwa kweli nawapa taarifa hata kwamba mheshimiwa wetu Rais Magufuli alishasema tujikinge na tuweze tuwakinge Tanzania wenzetu. Kwa hiyo tuzingatie usalama wa afya zetu kupitia tatizo hili. Pia wote tumuunge mkono rais wetu kwa ajili ya tatizo hili kwamba halina moja la Watanzania wote.
Yaani wewe mzee wewe, yaani wewe mzee yako mpya yani. Yaani nakwambia hadi mimi unanichanganya kabisa. Na watu ambao wanakutizama sasa hivi, we kama mwanajamii, yani wa jamii, we ni mtu wa jamii. Hebu unawezaje ukawapatia kaushauri ili waachane na haya mambo ya kuchukulia kawaida kawaida. So unajua Watanzania wenzako pia wanakuaga na mambo ya kuchukuliaga kimzaamzaa. Wamesikilia kwenye TV, wamesikilia kwenye radio, lakini sasa Ankololo na Kwela Keke utawaambiaje wenyewe wakuelewe sasa kama we unatembea na madumu ya lita 10, yani yamejaa maji na hata uchoki. Yamejaa maji na hata uchoki, na kisha unanunuaga bebe. Yani kweli we ni hatari sasa. We mwashauri sasa wale wanaokuangaliaga sasa hivi ili watu wake sasa vitu gani wanaweza kafanya?
Ushauri wa kwanza, vitendo kwanza. Kwanza vitendo. Ngoja nionyeshe vitendo alafu wataelewa nini cha kuendelea.
Inaua bakteria. Sawa? Haya maji kwa ajili ya vidudu visikukaribie, usafi. Sawa? Kwa hiyo mimi nawashauri watembee na kitu kama hichi ambacho kinaweza kikaua bakteria, wasikae kwenye mikono. Hata majasho ukitembea na dumu kama hili, ukiona jasho linakumiminika, unajiweka weka vizuri, unajiweka weka sawa tu, mambo yanakaa sawa.
Hey, hii yako ni mpya, sijawahi onaga kweli. Yaani kweli wewe corona kweli itakusikiaga tu kwenye mtandao, lakini akukutana na wewe ni shida. Kwa sababu umejiami vibaya mno, yaani umejiganga mara kweli wewe ni hatari. Haya bana, acha niachane na wewe bana, usichelewe huku unakoenda. Haya bana, naona unaenda kuchukua usafiri.
Na kwenda zangu bwana maeneo ya Ubungo huko, ngoja niende mimi. Haya bwana. Kweli bwana ndugu yangu, zingatia na wewe.